Yangu ilikuwa ni kuwaeleza Watanzania kwamba maisha lazima yaendelee.
Oh, taratibu kuna seti nyingi hapo.
Sasa wanapokuja wapuuzi wachache na wanadhani wanaweza wakakoroga hivi mambo, nataka vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii viangalie wanachokifanya. Hakiwezi kuwa sawa. Sijasema nafanya lolote. Mimi niliteuliwa, sikuulizwa wakati nateuliwa. Kwa hiyo wakati anataka kuweka Mtanzania mwingine, sina sababu ya kuulizwa, na wala sina kinyongo na rais wangu. Sijasema chochote kwamba na kinyongo. Kwa nini kuna watu wanataka kukaa mahali wao ndio waamuzi wa mawazo ya vijana wa nchi hii? Hatuna cha kuogopa isipokuwa woga wenyewe. Upuuzi wanakuja hapa, nimekuja nimesimama, mtu anakuja hata anatoa bastola, rudi kwenye gari. Nani amekupa mamlaka hayo? Unalipwa kwa kodi ya kwetu wavuja jasho hapa.
Itoe kwenye picha.
Alafu anakuja mpuzi anatoa bastola, rudi kwenye gari. How? Do you know how we fought for this country? Unajua nimekwenda miezi 28 na hela porini, angalieni mkono wangu. Nimepigana kuirudisha CCM madarakani. Anakuja mpuzi mmoja anatoa bastola hapa. Sioni sababu kwa nini vyombo vina panic. Sioni sababu kwa nini watu wa panic. Ni Mtanzania, Nape mdogo kuliko nchi. Tanzania yetu kubwa kuliko Nape. Tusihangaike na Nape, tuhangaike na Tanzania yetu inakokwenda. Hilo ndilo kubwa kuliko yote. Uzalendo wa Nape kwa nchi yangu hauwezi kutiliwa mashaka hata kidogo. Kinachowakutanisha watu sio magwanda ya kijani, ni imani kwamba tuwe wa kweli daima, tuachane na fitina. Na hicho ndicho nachokisimamia. Siwezi kukana, nikikana ni hame. Hili la kwanza kubwa sana. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na hiyo ndio nitakayosimamia. Lakini mimi mzalendo kwa nafsi yangu mwenyewe, nimefundishwa na mzee Nnauye marehemu kusema kweli na kusimamia katika kile ninachokiamini. Shuruti mbegu yote lazima ioze ndiyo iote. Sasa mbegu niliyoipanda kwa hakika,
Amen.
mbegu ya kusimamia haki kwa hakika itaota. Lengo la kuja hapa la kwangu la kwanza ilikuwa kumpongeza rais kwa uamuzi alifanya na kumshukuru kwa kuniamini kwa mwaka mmoja, na wale ambao mlitumwa sikilizeni mkawaambie. Kwa mwaka mmoja ameniamini kama kijana wake, akanipa heshima ya kuingia kwenye baraza moja kwa moja. Ninamshukuru sana.